Ilipita zaidi ya mwaka tangu Sebastian kukamatwa. Kesi ilifunguliwa lakini bado ilikuwa wazi kwa kuwa hakukuwa na ushahidi uliojitosheleza. Wazazi wa Sebastian waliajiri mwanasheria wa gharama kubwa lakini kutokana na ukosefu wa ushahidi, hakuna chochote kilichoweza kufanyika. Jaji hakuweza kutoa hukumu kwa kuwa hakukuwa maendeleo ya kesi. Hata mmoja wa wasichana Sebastian alitoa ushuhuda lakini bado haukuwa wa kutosha. Sofia kamwe hakuacha kumpelekea chakula na nguo safi kila siku. Hakukosa hata siku moja. Baba yake alijaribu kumzuia mara kadhaa kumwambia atamuweka katika shule ya bweni akiendelea lakini hakuwahi kumsikiliza. Alifanya usafi nyumbani kwa Sebastian kila wiki na kumfulia nguo zake. Alitumia pesa aliyokuwa akihifadhi kwa ajili usafiri na chakula cha Sebastian. Sebastian alishangaa jinsi Sofia alivyojitolea kumsaidia. Alianza kupata hisia kwa juu yake lakini alijua kuwa alikuwa rumande kwa sababu yake. Kwa hiyo hakuwa anamwonyesha upendo wowote ili asije kumpa wazo baya kichwani mwake tena. Hakuna hata msichana wake mmoja alikuja kumtembelea zaidi ya mara moja. Ilifika siku ya kuzaliwa ya Sofia. Alitaka kwenda moja kwa moja kwenye kituo cha polisi ili kupimwa lakini baba yake alimpeleka shule. Alianza kumpeleka mwenyewe shuleni kila asubuhi ili asiende kumpelekea kifungua kinywa Sebastian. Baada ya kutoka shuleni mida ya saa 9 jioni, Sofia alikimbia nyumbani. Alikuta mama yake amepika vyakula vitamu vya kutosha kwa ajili ya kusherehekea siku yake ya kuzaliwa. Aliiba baadhi ya vyakula mama yake alivyopika na kuhifadhi kwa ajili ya Sebastian. Kama kawaida alienda nyumbani kwake na kuchukua nguo safi kutoka chumbani mwake. Alichukua boda boda na kwenda kituo cha polisi. Alikwenda moja kwa moja kwa polisi mkuu na kumpa nakala ya cheti chake ya kuzaliwa ambacho kilionyesha kuwa hatimaye amefikisha miaka 18. Polisi mkuu alimwambia awahi mapema asubuhi ili waweze kumchukua kwenda hospitali kwa ajili ya kupima. Alihisi furaha sana baada ya kusikia hivi, kisha alikwenda kumuona Sebastian. Sebastian alikuwa amepungua uzito mkubwa na alikuwa na ndevu nyingi na nywele ndefu ndefu. Polisi alimpa Sebastian chakula kama kawaida na alipewa dakika 10 kuzungumza naye. Seba, nimefikisha miaka 18 leo. Nitaenda kupimwa kesho. Sofia alisema akitabasamu. Kweli? Umeshaongea na polisi? Sebastian aliuliza kwa tabasamu kidogo. Ndiyo. Polisi mkuu alimesema ni ripoti hapa kesho asubuhi ili waweze kunipeleka hospitalini kwa ajili ya kupima. Sofia alielezea kwa shauku. Hiyo ni habari njema sana. Nimepamis nyumbani kwangu sana. Sebastian alisema kwa tabasamu. Usijali, hivi karibuni utaenda nyumbani mpenzi wangu. Sofia alisema akimwangalia Sebastian kwa furaha. Usiniite majina hayo. Mimi niko hapa kwa sababu ya mambo kama hayo. Kumbuka uliahidi kukaa mbali na mimi baada ya hili. Sebastian alisema kwa uso mkali. Najua. Samahani. Nilikuwa nimejisahau. Ni furaha tu kwamba utatoka huku siku sio nyingi. Nitakaa mbali kama nilivyoahidi, Sofia alijitetea kwa uchungu. Sawa. Na asante kwa chakula kitamu. Sebastian alisema akiendelea kula. Mama yangu alipika hivyo kwa ajili ya kusherehekea siku yangu ya kuzaliwa. Sofia alisema kwa tabasamu. Sherehe ilikuwaje? Sebastian aliuliza. Hakuna sherehe bado. Nilitoka shuleni, nikachukua chakula na nguo na nikaja moja kwa moja hapa. Sofia alielezea akitabasamu. Sebastian alimwangalia Sofia na hakuweza kuamini kiasi gani Sofia alivyomjali. Sebastian alifikiria jinsi hakuna msichana hata mmoja aliyewahi kumjali kwa kiasi hicho. Sebastian alitabasamu akimtizama Sofia na Sofia alitabasamu akitizama chini kwa aibu.
Sebastian aliendelea kula taratibu na Sofia alimtizama akihisi moyo wake kudunda kwa mapenzi aliyokuwa nayo kwa Sebastian. Dakika 10 zilipita na Sofia aliondoka. Nyumbani walisherekea siku yake ya kuzaliwa. Sofia alikuwa na furaha wakati wote, lakini furaha yake ilikuwa kwa sababu alikuwa anajua atapimwa kesho. Hakuwamwambia mtu yeyote kuhusu vipimo kwa sababu alijua hawatamruhusu. Asubuhi Sofia aliondoka nyumbani mapema ili wazazi wake wasimlazimishe kwenda shule. Alivaa haraka na kwenda kituo cha polisi. Alimsalimia Sebastian kabla ya polisi mkuu kumpeleka hospitali. Lisaa limoja baadaye kila kitu kilichohitajika hospitali kilifanyika na aliambiwa arudi nyumbani na asubiri kesi. Sofia alijaribu kumhimiza polisi mkuu kumtoa Sebastian lakini majibu yake hayakuonyeshwa kwa polisi bado. Walikuwa wanasubiri siku ya kesi ili kusikia majibu yake. Sofia alikwenda nyumbani karibu na saa 4 asubuhi na alikuwa tayari amekwisha chelewa kwenda shule, hivyo alibaki nyumbani. Sofia alipika chakula cha mchana kwa ajili Sebastian na kumpelekea. Sofia aliuliza siku ya kesi itakuwa lini na aliambiwa ilikuwa imepangwa wiki 3 zijazo. Sofia alihisi kama hizo zitakuwa wiki 3 ndefu sana kwake.